Back in class 6 sasa.
Class 6 mazee, mimi nilianza kupenda kitambo.
Ndio ulianza kujua maneno ya watu wazima ukiwa class 6.
Hapana, kupenda, unajua kuna kupenda, kuna hii mambo ingine. Mimi nasema story na kupenda. Back in class 6 kuna huyu dem manze alikuwa amenibeba huko.
So welcome guys. Courtesy of Dr. Mattress. Kama unahitaji ki mattress, unahitaji viti kama hizi smart smart. Dr. Mattress wako hapa Nanyuki near Cooperative Bank. So mgeni wetu amefika na tutakuwa tunabonga. Aje kaka?
Mazee. Siku nyingi bro.
Uko fiti?
Mazee.
Long time. Unajua sasa okay, watu ni unajua hawajakujua vizuri. Okay, hawajui kwenye tumetoka, unajua tumetoka far tukiwa na wewe.
Mazee.
So, nataka ujiintroduce, useme tumetoka wapi, tumefika wapi saa hii.
Kwanza guys, kitu mnafaa kujua, mi kasi mimi sijui Karisa angekuwa wapi. Mimi nimemweka hii town, mimi namsaidianga hii town. Kasi mimi sijui angekuanga wapi. Unawaambianga hivyo? Lakini tuache hizo.
Anyway, anyway.
Mimi yangu. Basi wachoche huku siku wake huku ni Dr. Mattress Nanyuki mazee, ukitaka viti safi kaa hizi mazee. It's only bei kitu, bei 250 mazee. Niambie bro.
Anyway, bro, unajua kuna ile kitu huwa ina happen kwa life by the way.
Yeah.
Once in a life. Kuna kitu tunaitanga upendo. Si unaamini kuna upendo? Kuna ile watu wanakuanga wanacheza, kuna ile watu nikaa huwa hawachezi. Lakini sasa kitu huwa inarudi ina happen. Unapata mimi nilikuwa for example nilikuwa umenionyesha kulikuwa na mtu then mkaachana. Unaweza nipe ile, kuna ile lazima ikuwe ilikuguza. Kuna yenye kweli ikuumizangi, lakini kuna ile labda lazima kukue. Kuna ile ilikuguza. Ni gani ilikuguza bro? Mpaka wa leo ukisimama hivi unasema mimi anko niliguzwa.
Haki ya Mungu siwadanganyi. Sasa tungekuwa na anti lakini hey, sasa unajua tu vitu happen. Sasa mimi nakumbuka back in nilikuwa class 6. Sasa nilikuwa napendanga haki ya Mungu. Woi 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 woi. Hapo nilikuwa kamenishika. Sasa unajua tu ile mapenzi ya utotoni, nini nini. Unapenda kasa lakini ukaambi. Lakini si unajua tu kwa ile class kulikuwa tuna ule mtu mmoja kilikuwa kijanja. Hiyo inaitwa Philo. Philo huyu mmoja. Hii kijana mmoja hii ya dread. Huyu kijana alikuwa mjanja. Unajua sasa tulikuwa class 6, yeye ndiye alikuwa mkubwa. Mimi nilikuwa 12 years, yeye alikuwa 18 years. Alikuwa mzee, sijui nilikuwa anafanya shule. Unajua reason yake moja maybe ilikuwa hii. Sasa alienda akakuta dem akamwambia msichana, mimi nakupenda. Anko ashaimwambia hivyo.
Hajaimwambia.
Anko alikuwa anamdate tu kwa akili ya anko peke yake. Hivyo ndivyo manzi alienda mazee. Hadi wa leo hivyo. Iliniuma. Lakini ni sawa, Philo penye tu huko. Shetani aku.
So okay. Yani ulikuwa unaona huyo dem lakini hujawahi mwambia ya kwamba unakuanga unamrukia yani. Yaani huyo dem hakuwa anajua.
Hakuwa anajua, hakuwa anajua, alikuwa anajua. Mimi peke mimi nilikuwa najua anajua.
Wewe ulikuwa unamdate tu kumuona unamwangalia.
Sasa usikii kuna siku fulani hapo. Sasa sijui kama ni mimi nilifanya makosa, uniambie kama ni mimi nilifanya makosa. Nakumbuka hizo maenzi tulikuwa tunabeba chakula na tule tu vitu box tu msuku tule tu mafuta. Chipo, kina chipo, kasuku. So mimi hiyo previous night tulikuwa tumepika chapati. Sasa mimi nimepaki vizuri nikaweka kwa ile mkebe. Si mkebe imewekwa kwa drawer. Mimi na kielele yangu nikakuja nikachukua mkebe nikaweka kwa bag. Mimi nikaenda class nikaambia mtu wangu, unajua ni nini bobo? Leo nimebeba chapo na kuku.
Sasa hiyo ni vibe.
Hiyo ni vibe. Buda, ngoja ilifika lunch time nikapata nilibeba mafuta bro. Mara instead nichukue mkebe ya chakula nichukue ile mkebe ilikuwa na mafuta.
So what happened?
Mzee niliumwa hadi na kisigino. Aliniambia sipendi mtu ako na ufala.
Anyway.
Mazee, mi hadi hapo nikasema kupenda acha ikae.
So wewe na mapenzi mko hivi. Anyway guys, huyo ni anko. Lazima nitakuwa natafuta Philo na yako anatuambia the other side of the story. Courtesy of Dr. Mattress.
Wewe nikwambie bro. Mi penye tutakutana na Philo.
Courtesy of Dr. Mattress ndio maana tuko hapa hivi. Thanks for coming bro. Uko fiti?
Mazee.
Ah, wazi wazi.
Mazee kasi mimi huyu kijana angekuwa itaona.
Angekuwa hii town. Ni mimi namsaidia. Usiwaambie watu hivyo.
Aya, thanks.
Ah ah, waambie. Nani anakusaidia hii town?
Anyway, thanks. Guys, mpaka the next episode.
Lakini wazito.
So tutakuwa tunai drop pale YouTube, pale kwa Kijana Brown TV. So unaweza ingia pale usubscribe na mambo itakuwa fiti. Ndo the next episode itakuwa na Firo.
Dr. Mattress. Dr. Mattress, it's a company which sells mattresses, beds. We also specialize in pillows, textiles, and also furniture. You can see we have seats, and we also have TV units, coffee tables, a variety of home items that you might need to decorate your home. Maybe let's say you're already building your place and you want maybe to furnish, you want beds for your bedrooms. You can always visit us, and we have a variety of all the items that you might need here at Dr. Mattress.
Okay, thank you. Unajua mavijana huko, okay, wako heartbroken. Unajua kwa nini? Kukosa furniture. Unaweza advise aje?
Kukosa furniture. Si ati
Juu okay. Amepata mtu anamleta kwa keja, anapata hana furniture. Unaweza muadvise aje?
okay. So, mtu anaweza kuwa sana sana anataka kuweka hizo furniture lakini hana hiyo uwezo, you get like financial ability ya kununua hiyo kitu. So at least for us tunasema ni una come to Dr. Mattress, right? We have payment plans zenye unaweza lipa polepole. Tuko na payment plan yetu ya Dr. Mattress yenye unaweza lipa within a period of 3 months. Kwa hivyo unaweza jipanga na kitu yenye imekupendeza huku Dr. Mattress ulipe kwa muda wa miezi 3. And even unaweza extend your time kulingana na policy ya kampuni. Alafu pia unaweza lipa pia, we have other methods like KCB. Unaweza pia qualify na another method of payment which is called Aspira. Hao ni kama yani kukupea car loan hivi, wanakulipia the item alafu wewe unawalipa polepole. So it's very advisable mtu anakuja because it's also very affordable, si ati iko very expensive in a way that you cannot afford. Na ni kitu poa pia.
Okay, thank you. So vijana mmesikia. So si ati unakaa kwa nyumba bila furniture, unaweza kuja huku na kila kitu utakuwa sorted. Sitaki kusikia hizo ma heartbreak tena. Anyway, sawa sawa, unaweza tupatia tu location.
Location tuko Nanyuki, Kishan Towers, next to Sidian Bank or also opposite Standard Chartered.
Okay, thank you.